Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, kama tulivyosema katika Ijumaa zilizopita, sehemu ya kwanza inayopelekea mmomonyoko wa maadili ni swala la kuachana mke na mume. Lakini jambo la pili, wanasema wanachuoni, suu tarbiya min abawaini, malezi mabaya kutoka kwa wazazi wawili. Lakini jambo la tatu ambalo nilizungumza mara ya mwisho, kuangalia filamu mbaya, kuangalia filamu mbaya na filamu chafu ambazo kwa maisha leo yetu ya kawaida ya leo ni kitu cha kawaida. Ni wababa wachache wanaofuatilia kitu gani wanachoangalia watoto. Zile filamu za Kichina, ziwe ni bongo movie, ziwe ni nini za katuni, ni wababa wachache sana wanaofuatilia wajue watoto wanaangalia nini na hiki wanachoangalia kinawasaidia nini katika maisha yao, kinawafundisha nini katika maisha yao. Baba yuko bize, mama yuko bize, nani anayofuatilia watoto? Watoto wanaangalia picha chafu hawa. Hizi filamu mnazosikia ama mnazoona filamu hizi zingine zinauzwa, ma CD yale yanauzwa kwenye mabanda ya kuuzia TV, baada ya kuuza CD kuna mambo machafu mle ndani, kuna maneno matusi kabisa. Kama wewe hujafanya uchunguzi, fuatilia michezo, mimbo ya music katika maisha tulionayo yamekita katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo la ushirikina. Watu wengi sasa hivi wanaeti uchawi. Tena bahati mbaya wanaoeti kwamba wao ni wachawi ni Waislamu. Ana kikanzu, ana kikofia kilichoishaisha, ndio mara katikazia kule, mara kule, yuko kwenye msuli. Maana yake nini? Mtoto wako anaangalia hiki kitu, anajifunza nini? Mimi nafanya utafiti, ndio maana nasema haya, najua. Na watoto wanacheka kwa sababu ndani kuna maneno ya kuchekesha ya matusi, lakini watoto wanacheka. Kuna moja inaitwa si Baba Mwenye Nyumba. Sikiliza maneno yanayosemwa mle, alafu angalie yule anaeti kwamba yeye ni mchawi, anasumbua wapangaji wake. Yule amevaa salibu, kavaa msalaba, yule kitu kavaa kanzu, yaani muda ambao hayuko kazini kavaa kanzu, kavaa na kibaragashia, alafu usiku ndio yule mrukaji. Mtoto anajifunza nini kwenye tukio hili ama eneo hili la huyu baba mwenye nyumba ambaye ni Muislamu, anawasumbua wapangaji wake na anawatishia wapangaji wake kwamba yeye kafuga misukule, atakayeleta ujinga anamuondoa. Kipande hiki mwanao anajifunza nini? Kwa baba, fuatilieni ya mambo mtayaona. Tatizo kubwa wa baba, hatuna kauli ndani, tumekuwa kama panya mbele ya paka. Sio wote, lakini ndio maana malezi yametushinda. Mtoto anasikia maneno ya ajabu ajabu kwenye filamu ndio ya kwayo Bongo Movie. Ukiangalia kwenye filamu ni mapenzi matupu, ukisikiliza music ndio basi tena matusi ya nguoni yanaimbwa. Unakuta unasikia nyumba ya Muislamu sabufa linaunguruma mle ndani. Sikiliza yanayotoka ndani ya ule mlio wa sabufa, kinachotamkwa mle ndani ni nini? Nyumba ya Muislamu ilitakiwa isikike Qur'ani inasomwa, yasikike mawaidha ya mashehe mbalimbali, ulama Islam, ulama dini, yuwajihu almuslimin, wanawaelekeza Waislamu namna gani ya kuishi. Utasikia ndio kina Diamond wako ndani ya majumba ya Waislamu. Mambo ya ajabu Waislamu, Ya ajabu ambayo mtu yeyote ambaye hata si Muislamu akifuatilia maisha ya Uislamu wala hatamani kuingia hata kwenye Uislamu wenyewe, sababu Uislamu umekaa kama vile hawana mwongozo, hawana kinachoongoza. Sasa mtoto anaangalia katuni, zile katuni umefuatilia zinafundisha nini mle ndani? Japo si zote, lakini umefuatilia. Kuna katuni zinafundisha mapenzi, watoto wanacheka kwa yale yaliyofanyika mle ndani, wanaofanya ni katuni, lakini kinachofundishwa ndani ni nini? Wanachuoni wameona mbali, ndio maana wakasema mushahadatul aflami, kuangalia filamu mbaya, filamu chafu, watoto wadogo wanajua mambo makubwa. Mimi na wewe tunakuwa huyu mtoto ni mtoto huyu hajajua kitu, wewe ndio hujajua kitu, sio yeye. Yaani yeye kakushinda, wewe umemshinda umri tu, lakini mambo ya kidunia kakushinda bila ya wewe kujua. Ndugu zangu, tuchukue hatua, tutengeneze mifumo ya malezi. Ndio maana sio kila mwanamke ana sifa ya kuolewa na wala sio kila mwanaume ana sifa ya kuoa. Ni kuchunga haya mambo. Uislamu na watu wanaojielewa, Uislamu na watu wanaojitambua, wanajua majukumu yao katika dini yao, wanajua nafasi zao katika familia zao, wanajua mwisho wa majukumu yao katika familia zao ni wapi. Leo wanawake ndio wanalisha waume zao. Mwanaume anasubiri aletewe na mke. Sasa huyu mwanaume unafikiri atazungumza nini ndani ya nyumba hiyo? Mpaka ile kahawa na watoto sasa. Nifikirie basi ile kahawa. Mwanaume ndiye anamuomba mkewe hela ya kahawa, na mke atabadilisha nguo mpya, mume haulizi, kwa sababu anajua mke wake anafanya kazi. Kazi gani anayofanya? Wanaume, kwa maslahi ya watoto tusimame vizuri katika nyumba. Elewa jukumu lako, simamia jukumu lako. Wewe ni mwanaume, Mungu amekuamini, ndio maana amekupa ukhalifa katika mgongo wa ardhi. Wewe tena kwenda kusimama nafasi ya mwanamke. Badala ya kusimama kwa nafasi yako wewe kama kiongozi, unasimama nafasi ya mwanamke. Hii nyumba haina salama. Hii nyumba hii ni mtihani. Wanaume wengine kabisa, yaani anamwambia mke wake, swala la shule niambie. Watoto wanahitaji kitu chochote shule niambie. Lakini swala la madrasa utamalizana nao wewe mwenyewe. Mwanaume alafu Muislamu, jina lake Said. Hii issue inatoka wapi? Msingi ni malezi mabovu. Hajui thamani ya dini yake, hajui jambo la kwanza kama mwanadamu kulijua ni lipi ambalo limeelekezwa katika sheria, hajui. Sasa anawekeza watoto wanakuwa wazuri katika sekula, alafu wakati huo ni mashoga. Naona Mungu anakupa kichapo. Umewekeza sana, umetumia nguvu sana, alafu wakati huo mabeki zako machangudoa. Mashehe, tufikie mahala turudi nyuma, kuna sehemu ambayo tunakosea, turudi kwa Allah, tuwalee vijana malezi mazuri, tukae na vijana tuzungumze nao. Baba, usigeuke kuwa simba katika nyumba, uwe na muda wa kukaa unazungumza na watoto, kuwa karibu na watoto, wape nasaha watoto, watazamishe watoto, wapende watoto, wakirimu watoto. Umekaa kaa tu jiji si jiji ndani, mwanadamu si mwanadamu, mtu aina gani wewe? Kwa siku watoto wanaona mama ndio bora, na mama anashindwa kuwaadhibu kwa kuona kwamba nikiwaadhibu watakosa sehemu ya kuegamia. Mitoto inafanya hovyo, mama anaona na akakaza. Na mama, mtoto anafanya kosa, subiri baba yako aje, takusemea kwa baba yako, wewe umekatika mikono. Mke na mume wawe pamoja kuhakikisha watoto wanakuwa na malezi mazuri.
Wanakuwa na maadili mema, wanakuwa na tabia nzuri. Hawa watoto wanaokwenda madrasa hawa, kama baba na mama ni wabovu, hawa waimbaji wa taarabu tu. Wasanii wengi katika nimepita madrasa, anakatika viuno mbele ya wanaume kwenye stage, kavaa nguo ngozi si ngozi, yani haeleweki, yani huyu ni mwanadamu au katuni, lakini akwambia nimepita madrasa. Ndio hizo. Mwanamke kama na mimi nimepita madrasa, anaimba taarabu, anapiga vijembe watu, anawatukana watu, hana swala, hana stara, hana chochote, lakini akwambia nimepita madrasa mimi na babangu alikuwa shekhe. Ukaenda kula kipondo. Usimame vizuri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana dhunubana kaffir 'anna sayyi'atina